Kuna kitu leo nyumbani mwa baba, kuna kitu leo nyumbani.
Kuna kitu leo. Hodi.
Mwenye nyumba, mwenye boma.
Hodi.
Ah, hujambo ndugu,
Ah, ujambo ndugu.
Nzuri.
uko salama?
Niko salama.
Na sisi ni wainjilisti kutoka Wellbeing Ministry na tupo hapa kwa ajili ya neno.
Ah, mzee.
Ehe.
Kwa jina langu ni ndugu Mathias.
Nami ni ndugu Mariko, ama ukipenda unaweza niita Mark.
Oh, nyinyi tu pastor.
Na sisi ni wainjilisti, tunaeneza neno la Bwana.
Ndio.
Ndugu, najua kwamba Bwana anakupenda.
Na ndugu, unajua ya kwamba Bwana yupo nawe kila wakati.
Ndio.
Yes.
Ndio naona mnaongea kitu ya maana sana.
Ndio kwa maana tukitaka kuchukua sekunde zako mbili ama tatu
Ndio.
Ndio.
tuweze kushare na wewe neno la Bwana.
Lakini nilikuwa na kazi nafanya hapa.
Na ndugu, Mungu anasema wacheni mizigo yenyu, kujeni niwabebee mizigo yenyu.
Sasa unajua hautanipea chakula.
Na kuelewa, lakini unajua ya kwamba Bwana anakupenda. Na nikikuangalia hivi naona kuna shida kibao zinakupiga.
Usiniguze tena. Nasikia.
Naam.
Ya kwanza, mzee, nikikuangalia hivi naona ya kwamba huwa unachapwa na bibi yako kila siku.
Shida gani? We.
Haya sio maneno yangu, ni roho iliyo ndani yangu.
Na ndugu, nikiona hivi wewe uko na roho ya kiburi.
Ndio. Ndio.
Uko na roho ya kukataa neno la Bwana.
Nani amewatuma hapa?
Tumetumwa hapa na Bwana Yesu na nguvu za Mwenyezi Mungu. Tumekuja kukuletea neno nzuri.
Eh.
Tumekuja kukuletea neno njema.
Yes.
Eh.
Lakini nikikuangalia ndugu yangu,
Oh yes.
Eh.
uko na kiburi ambacho kinakusukuma.
Huku ni kwangu. Lazima nikae venye nataka.
Najua hapa ni kwako, lakini wacha nikwambie.
Utaniambia? Utaniambia venye nataka?
Wacha nikwambie.
Eh.
Ukisoma kitabu cha Marko 7,
Usinishika shika hivyo nitasoma. Unashika koti yangu ya nini?
ukisoma kitabu cha Marko ndugu yangu, kinasema ya kwamba wale wanaonyenyekea mbele za Bwana ndio wataona mbingu.
Ndio. Ndio.
Sasa
Na ndugu, nikikuangalia wewe, najua kile ambacho kinafanya uwe na kiburi.
masaa yangu ni ya kwenda kuka.
Najua ndugu yangu, sikiza neno.
Tunaelewa, tunaelewa.
Kile ambacho kinafanya uwe na kiburi na kiona ni kwamba wewe ni mlevi.
Mngeniambia mtakuja leo. Saa hii ng'ombe zangu hazijakula. Mnanisimamisha hapa kuniambia ati nitaona nini?
Mungu atalinda ng'ombe zako.
Sikiza neno la Bwana.
Mungu atakulindia mifugo yako.
We.
Na wacha nikwambie ndugu yangu, kile ambacho kinafanya ukatae neno la Bwana ni pombe.
Ni ulevi.
Pombe?
Wewe ni mlevi.
Mimi nimekunywa uji na pombe hata sijui bei ya pombe. Acha nikuje kidogo. Kwa kidogo.
Na naomba uweze kujipanga ukuje ndio tuweze kujumuika pamoja.
Wewe tuelewane.
Mtajua mimi sijui bei ya pombe nini.
Jipange uweze kukuja.
Acha nikuje.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe.
We, adani, kwa ndani kabisa.
wewe, hakuna.
Kwa ndani kabisa. Toka,
Ndugu,
Ndugu,
tokani huku.
unafanya nini neno la
ndugu,
Tokani huku.
Bwana?
Tokani huku.
ndugu, Biblia
Adani.
Biblia inasema mahali utaenda ubarikiwe, wacha baraka huko.
inasema ndio, naam,
Ukienda ufanyiwe vibaya, wacha vumbi.
vumbi,
Tunawacha vumbi.
Mumebeba vumbi.
tunaacha vumbi huku.
Adani na vumbi. Adani. Huku kuna wenyewe, mjue hivyo. Kuna wenyewe.
Lakini huyu mzee hajatufanya vizuri ndugu yangu.
Hii boma ni ya wenyewe. Mwende mkahubiri huko kwa soko. Adani. Adani mkapeleke injili na huko kwa soko.
Shindwe shetani ashindwe.
Mtabarikiwa.
Mzee huyu.
Uko na mimi?
Leo tumekuta. Huyu mzee hapana.
Si hata angetoa sadaka kwanza.
Hata nilikuwa nadhani atatoa kapoti, unajua nilikuwa lakini hajatoa kitu mtu wangu.
Uko sure tutapata kwingine tupate ka kitu.
Sasa tunapata kwingine tukikaa hivi tunapata wapi?
Acha tu twende tu.
Twende tu.